Kwa hivyo tuangalie swali la nne la insha. Tunga kisa kitakachokamilika kwa kauli ifuatayo. Niliduaa nikasimama, kisha nikaangalia nyuma huku machozi yakinitoka. Nilikumbuka wasia wa walimu na wazazi wangu, lakini kitumbua changu kilikuwa kimeingia mchanga. Kwa hivyo nilikuwa nakwambia jana kuwa ukiambiwa ubuni kisa hiki lazima ukamilishe kwa maneno haya. Ukikosa kukamilisha kwa maneno ambayo umepewa hapa yote jinsi yalivyo, utapewa alama 02 chini ya 20, kwa sababu itakuwa wewe mwenyewe umejitungia swali. Yale maneno ambayo umepewa pale unayaandika jinsi yalivyo, usipachike maneno mengine huku katikati. Na pia lazima maneno haya yawe mwongozo wa kisa ambacho unamalizia kitakuwa kinazungumzia nini. Kwa mfano kulingana na maneno haya, kwa sababu umeambiwa pale kuna machozi yalinitoka, kisa kionyeshe majuto na majuto haya yawe kwa sababu ya kutofuata maagizo. Na hapa umekosa kufuata maagizo au sheria na ushauri wa wazazi na walimu, kwa sababu walimu na wazazi pale wameshatajwa. Kwa hivyo kisa hiki kionyeshe machungu, maafa, mashaka magumu yaliyomkumba mtahiniwa maishani kutokana na kutofautiana na ushauri wa walimu na wazazi. Yaani ni kule kukataa kufuata maagizo na hatimaye anapata hasara kwa sababu ya kukuzwa vizuri katika maadili, lakini yeye mwenyewe kama mwanafunzi unakosa kusikiliza. Kwa hivyo kule kujuta kuonekane wazi. Kumbuka kuwa lazima kisa chenyewe kiwe katika wakati uliopo. Samahani, si wakati uliopo, lazima kisa kiwe nafsi ya kwanza umoja. Yaani mwandishi ajihusishe katika masimulizi hayo. Kwa hivyo wakati uliopita usizingatiwe. Na pia usibadilishe ule mdokezo. Kwa hivyo sasa, kwa mfano hapa kisa ambacho unapaswa kudondoa hapa, unajuta, nilikuwa nakuelezea jana na kuambia unaanza shule ya nini? Ya msingi, si ndio? Unajuta kwa sababu wazazi wanaweza kukuambia pia kule shule ya msingi wanakupa maagizo jinsi ya kuishi maishani, na ni vizuri ubuni kisa ambacho ni kimoja tu. Tuseme ni kisa unaweza kuwa haukusikia kuhusu utumiaji wa mihadarati, ukaelezwa na wazazi katika shule ya msingi usitumie mihadarati. Wanakupa mawaidha wakati unaenda shule kila asubuhi. Pia unakwenda shuleni unaanza kutumia ile mihadarati, kwa sababu kuna labda kuna watu ambao wanakufunza. Tuseme kuna mjomba ambaye anakufunza kuhusu ile mihadarati. Pia unapewa na walimu mawaidha katika shule ya msingi, lakini baada ya kutoka jioni wewe mwenyewe unaweza kutumia mihadarati na hata pengine hata unaiuza. Alafu unakuja shule ya upili. Shule ya upili unaanza kuelezwa na walimu pia usitumie mihadarati. Pia walimu kutoka shule zingine wanakuja shuleni kukueleza usitumie nini? Mihadarati. Wazazi, siku ya wazazi kukiwa hapo unaambiwa hakuna kutumia mihadarati. Na pia unaweza kutoa aina katika kile kisa chako, lakini wakati unatoa kisa, kisa kiwe kinahusisha jambo moja. Kama ni tuseme kutosikia vile vile, kwa sababu wanaona sana mnaingililia mambo ya mapenzi. Pia umeambiwa usihusike katika mapenzi na wazazi katika shule, ukiwa shule ya msingi. Alafu wewe mwenyewe unajificha nyumbani, labda wewe ni msichana unaenda kulala kwa ambaye unaona ni mpenziwe, si ndio? Unaelezwa, unangoja tu kidogo wazazi wanatoka, unafanya mambo yako. Kama wewe ni kijana labda unaleta wasichana pale kwenye himaya yako, kama wazazi hawaoni. Unaelezwa lakini usikii. Ukiingia katika shule ya upili sasa ndio unabobea. Unaambiwa usihusiane kimapenzi. Sasa hata wewe katika mapenzi unabombea, unaanza kuhusiana na watu ambao si wa rika lako. Unaanza kuhusiana na watu ambao hawana umri sawa nawe. Sasa lazima tuone kule Kutosikia, unaambiwa usihusiane ndio, lakini kwa sababu watu hawa wanakuzawadi vitu vidogo vidogo, labda mtu anakutumia 1000, labda wanakununulia vitu tu vile unataka, unahitaji. Kama wewe ni msichana, kuna vitu ambayo labda wazazi wako hawawezi wakagharimu. Kama naona unapenda sana kujirashia, unanunuliwa yale marashi, vijana unanunuliwa viatu. Kwa hivyo mambo haya yanakuvutia sana. Na tuone pia kisa unatokea unabombea tu, na tunaona ile mizungu namna ambavyo unaodanganya walimu shuleni kuwa umegonjeka, unatoka, kumbe uendi nyumbani, unaenda kufanya mapenzi na mpenzi, alafu kisha vivyo hivyo. Alafu sasa tuanze kuona nini sasa, unajuta pale mwishoni, si ndio? Labda umepata mimba, umeambiwa una ukimwi, na baada ya kujifungua mtoto amefariki, unaambiwa kuwa huwezi kujifungua tena maishani. Sasa lazima tuone yale majuto, ndio sasa maneno haya yatokee mwisho. Lazima uwe mbunifu,